Hi guys, welcome once again. It's me. Na ukistaajabu hiyo ya kuwa pregnant for three men, hmm? Well, three men pregnancy moja. Sikiza hii sasa. Now there is this guy mwenye alikuwa amekutana na dem tu, rafiki, wanatembea, wanaongea vitu kaa hizi. Wah, demu akamwambia, "Oh, mi niko single," na yeye pia yuko single. Then anasema, "Why not? Wanikutana, wa meet." So there is at this time ali invite huyu chali, I mean, dem akamuinvite chali aende kwake. So chali sina akasema, "Ah, since she's single, kwani kuna shida gani?" Naye akaenda kumtembelea girlfriend wake. Sasa anasema alipofika kwa hiyo nyumba, aliangalia jinsi nyumba inakaa, akaona hii inaweza kuwa ni ya huyu dem peke yake kweli, because of the way the house is furnished. Nyumba yenyewe ni expensive, expensive area, na akiangalia kazi ya mwenzake yenye anafanya akaanza kuwa na ile tashwishwi. So he kind of had a doubt, but the lady insisted she's single, she stays alone, she's hardworking, she's saved to make that house look the way it is, okay? Sasa dem katika ile hali wameketi ni I think, oh, they are watching movie in the middle of the night. There is a knock at the door. A knock, okay? Mm. He, kusikia knock, anaona anasikia akiongelesha, "Kwani ufungue mlango?" So the husband has come at that time. So what does that tell you guys? It means the guy, the guy, the lady, either she has been cheating and the husband, I mean, lied to her that anaenda safari, going traveling on a safari. So she decided now to bring in another person in this house. That is now the ladies, that's what we do. Tumefika hapo. So the guy akasema, no, this lady now ameanza kupanic, anaambia huyu chali aruke kwa mlango. You know, wako kwa nyumba I think fifth floor, kitu kaa hiyo. Anamwambia chali atoke na balcony, ajirushe huko, atoke na balcony, I mean, aruke ndio so that she can save her marriage. Umesikia? She wants to save her marriage at the expense of this guy that he invited into the house, right? And you know, when the husband came, they were so comfortable. Walikuwa wameketi tu vizuri, a couple. Sasa they are okay, wanakula mapopcorns, wanafanya nini, and they would do just about any other thing, already, you know, whatever that is. Sasa ndio hiyo jamaa anasema aligather tu strength, akaamua yeye hatoki. So the guy amegonga mlango akaona haifunguliwi na ako na key akafungua, akaanza kufungua. So jamaa alisimama nyuma ya mlango pale. So wakati tu huyu jamaa aliingia hivi na there was a curtain hivi, akapita na hiyo curtain na yeye akaenda. Kwanza anasema aliknock huyu jamaa chini na akaenda zake. Juu aliamua yeye hatakufa hapo na yeye hataki kuwa kwa TV ama kwa movie ama so akaknock huyu mzee mwenye nyumba. So wakati huyu mzee, si unajua because mzee was taken by surprise, yeah, akatoka mara nyingine akaenda zake. Now those are the stories, the kind of things that are happening. Guys, umesikia mara kwa mara usiingie kwa nyumba ya dem, especially kama unajua wewe haulipi hiyo rent. Na siku hizi hata kama unalipa hiyo rent, usiingie kwa hiyo nyumba because while you are away, somebody else is also being perembward. Because somebody else pia anawambia hii mwezi sijalipa. So labda that guy who is in that house is paying for that rent of that month, hata kama unalipanga. So nyumba moja labda inalipwa na watu watano, wawili, wanne, wangapi. Sasa hiyo that is inalingana na mwenye nyumba. But for your own safety, guys, now you know. Usiingie kwa nyumba za dem siku hizi ni a no go zone, utakufa. Huyo alikuwa na bahati, alijipanga, akasimama nyuma ya mlango, akachukua yule by surprise na akatoka. So we don't know what happened next to the lady and things like those. Lakini you may not be lucky because yule jamaa labda alishaambiwa na ameambiwa kuna mtu ndani, labda naye anaingia akiwa amejihami na atakumaliza. Is it worth it? I think the best thing ni ile tunasema prevention is better than cure. Stay away from ladies houses kwa sababu saa hii, especially saa hii hapa Nairobi, ladies wamekuwa business women. Yeah. So nyumba moja labda inalipwa na watu wanne. So hata wewe umekuja hapo ushadanganywa rent ya hiyo mwezi wewe ndio unalipa, ndio maana hata umekuwa bold unaingia huko, lakini don't do it.
Hiyo nyumba labda imelipwa one year by some mubaba somewhere, na atakuja kushoot because they do it, right? Mm-hmm.